Ati wee. Wee.
Aha, once again nimerudi tena hewani. Alikiba amechachuka tena kawa mchachu kweli kweli, zaidi hata ya ndimu. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram right now, ukimfuatilia vizuri utagundua kabisa ni tofauti na yule wa zamani ambaye alikuwa anakaa kimya, hataki kujibishana, alikuwa na majungu majungu ya hapa na pale, japo alikuwa akija na jungu linakuwa jungu kweli kweli, akimuita mtu jina linakuwa jina kweli kweli. Oh, mara Kigagula, sijui mara nini na majina mengine mengi kibao. Right now amekuja na Sadala, amemtungia Diamond Platnumz jina akamuita Sadala na likavuma sana, kila mtu Sadala, ukienda huko Sadala, ukienda kule Sadala. Lakini ukijaribu kufuatilia ukurasa wake wa Instagram sasa hivi utagundua sio mtu ambaye yuko serious kama alivyokuwa zamani. Sasa hivi naona ana matani mengi sana, na hapa ni kama kapiga dongo hivi baada ya ngoma yake ile ya Salute ambayo yuko na mtu mzima Rude Boy all the way kutoka huko nchini Nigeria kufanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube kwa upande wa watazamaji au views. Jaribu kuangalia kwa muda ambao Alikiba ametia ili dongo, ngoma yake ile ya Salute ilikuwa ina watazamaji wengi zaidi ya Kamata, video ya Kamata ile ya Diamond Platnumz. Ya kwake ina 2 days ina views zaidi ya milioni 2.2, alafu ya Diamond Platnumz ina siku tatu ina views milioni 2.1. So Alikiba ni kama karusha jabari hivi au upande wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Takujuza kitu gani hasa amekiandika, lakini kwanza kabisa nataka nikupitishe huko kwenye YouTube trending tab, hasa hasa kwenye zile video ambazo zina trend upande wa muziki. Right now YouTube wana ile trending tab maalum kabisa kwa ajili ya muziki na wana ile ya kila kitu, yani habari, movie, sijui nini, kila kitu huko, lakini hii ni maalum kabisa kwa ajili ya music. Ukibonyeza video ya msanii yoyote right now utaona trending for music. Nambari 1 inakamata Kamata ya imekamata kweli kweli, nambari 1 na ile video ikiwa na jumla ya watazamaji milioni 2.1. Nambari 2 utaona ipo Salute ya kwake Alikiba. So wakongwe hawa wa muziki wa Bongo Flava sio wakongwe sana, lakini nao wana muda sana kwa generation ambayo ipo sasa. Wao tunaweza kuwaita wamekaa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Diamond akiwa na zaidi ya miaka 10, huku Alikiba akiwa na zaidi ya miaka 17 kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na kiwanda cha muziki kutoka Afrika Mashariki kwa ujumla. So utaona nambari 1 ni Kamata ya kwake Diamond, alafu nambari 2 ni Salute ya kwake Alikiba. Ila ukijaribu kuangalia watazamaji views, Salute ya kwake Alikiba ina watazamaji wengi zaidi ya Kamata ya kwake Diamond. So Alikiba baada ya kuona watazamaji kwake kwa upande wake I mean wanakuwa wengi, alafu kwa Diamond ni wachache, naona hapa katia kama kijabari hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikiba ameposti ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na hiyo suti nyekundu. Jaribu kutazama hiyo picha, ni ya kinafiki kweli kweli, ana kajicho fulani hivi amekapiga kakinafiki fulani hivi kajichochombeza. Jamani, ni utani tu, sio kila kitu lazima uchukulie serious. Alafu akaandika keep watching, tumeweka robot wi wi wi, akaweka emoji za kucheka. Alafu akaweka hashtag salute, hashtag nyingine akaweka King Kiba, keep watching, keep watching, tumeweka robot wi wi wi. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Sasa hizo comments hapo chini, kila mtu akajua kabisa hilo dongo limeenda wapi. Limeenda upande wa Diamond baada ya yeye kumzidi watazamaji. Picha nyingine ni hizi, I salute you fans, salute King Kiba. Nyingine hizi hazina vijabari. Alafu kuna hii video ni kama kapiga jabari kabisa, alikuwa na meneja wake Tanasha Donna all the way kutoka huko nchini Kenya. Wanasema wi wi wi, kale kale kamsemo ambako alikasema kwenye ile posti yenye kajabari. Msikiliza hapa.
Wee. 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 Ati wee. Wee.
Bila shaka umesikia wi wi wi. So ALIKIBA sasa hivi kachachuka kawa mchachu kweli kweli. Hiyo posti ukijaribu kuitazama tu kwa haraka haraka, nimekwambia kwamba utagundua lilikuwa ni jabari alilolirusha upande wa Diamond Platnumz. Ili kujua hivyo, naomba nisome maoni ya watu wawili watatu mashabiki hawa, nione wao wana maoni gani baada ya ALIKIBA kuposti hiyo post. Na maneno yameongelewa sana mitandaoni huko watu mshambulia Diamond na vitu vingine kama hivyo. Naomba nianze na huyu anaitwa Kenny Guitar. Huyu ni mpiga gitaa wake, akasema kwamba mzee Mbaula Captain, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Wema Advocate akasema kwamba Ali nitakuchapa, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Official Mankamena 229 akasema kwamba mbona robot jamani. Anaitwa Java New Beats akaweka emoji za kucheka alafu akaandika Kings Forever. Anaitwa Riziki 336 akaweka emoji za kucheka. Wote hapa naona walikuja na kuweka emoji za kucheka alafu akasema kwamba tupe dude lingine wajue wewe ndo king bana, eh? Anaitwa DJ Kitchen anasema kwamba hapana, hii caption umeandikiwa jamani. Ameandika ALIKIBA sasa hivi kama mchachu. Anaitwa Kiba pasua kichwa akaweka emoji za kucheka alafu akasema nakupasua we. Anaitwa Mzee Timi akasema kwamba mmelipia robot kwa muda gani jamani? Anaitwa nani huyu akasema kwamba wanyoshe wanyoshe baba. So ALIKIBA anatunyosha sio? Anaitwa Nelly Nelly Nash akasema kwamba time out please ALIKIBA, we are sorry, okay? Anaitwa Yasini Hamisi anasema kwamba kimya kimya unawaua. Saidi Classic akasema kwamba wi wi wi, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Godnan anasema kwamba muda wako huu king. Anaitwa nani huyu? Naona watu wengi hapa walikuja na kuweka emoji za kucheka. I don't know hiyo post ya ALIKIBA imewachekesha au walikuwa wanacheka kwa sababu zao nyingine kabisa. I don't know, lakini wengi walikuja hapa na kuweka emoji za kucheka. So washindani wawili hawa tunaweza kuwaita washindani wa jadi, tuwaite hivyo au sio? Au tuwaite watani wa jadi. Ni kama washindani wa jadi. ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz wanachuana huko kwenye mtandao wa YouTube, mmoja akiwa nambari 1 na mwingine akiwa nambari 2. Harmonize kidogo yeye yuko nambari za chini huko, yuko nambari 8 hivi kwenye zile video ambazo zina trend za music video au za audio, ili mradi iwe ya muziki tu. Ile trending tab ni kwa ajili ya muziki. So Harmonize kidogo yuko chini, alafu ALIKIBA wao ndo wako juu. Hiyo update niliyokupa ni mpaka muda huu, huenda baada ya muda fulani Kamata ya Diamond inaweza ikaizidi tena ile Salute ya kwake ALIKIBA akiwa na Rude Boy. Lakini kitu ambacho kimenivutia zaidi, unajua ukifanya collaboration na msanii fulani, basi inabidi yule msanii atoe mchango mkubwa pia au aplay part yake katika kuipromote hiyo ngoma, cause ni yenu wote. Sasa wasanii huwa wanakimbilia tu kufanya collab na msanii fulani, alafu wanahisi pengine hiyo ngoma itakuwa kubwa na mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule msanii aonyeshi ushirikiano. Kitu ambacho nimekipenda sana hapa ni baada ya kuona Davido, kumradhi, Rude Boy ambaye ameshirikishwa mondani ametoa ushirikiano wa hali ya juu, anaposti kila mara, anaposti kila saa, yani kama hajalazimishwa vile, kama ilikuwa sio biashara vile, kama alifanya kwa kupenda kabisa. So hicho kitu mimi nimekipenda sana, na nadhani ni moja kati ya vitu vilivyoifanya ngoma hii kupata views wengi more than ile ngoma Kamata ya Diamond Platnumz kwa muda huu. Huenda baadaye views wa Kamata watapanda na kuizidi hii Salute ya kwake ALIKIBA au la. Na uweze amini ngoma right now ina trend huko nchini Nigeria kutokana na ukubwa pamoja na support ambayo ALIKIBA anapewa na huyo Rude Boy. Ni habari njema kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa. Tuachane na hayo mambo ya habari njema. Nimewambia kwamba ALIKIBA kachachuka kawa mchachu. Unaionaje posti ya ALIKIBA aliyoiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Wengi wamehisi ni dongo kwa Diamond Platnumz. Wewe unaonaje? Niachie maoni yako. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.